Tuangazie mechi kati ya Cameroon na Guinea. Mechi kubwa sana.
Indomitable Lions. Indomitable Lions.
Itakuwaje? Ni kundi cha.
Ni mechi ambayo nafikiri itakuwa ni mechi ya kuangaliwa sana. Timu zote ni majirani hawa, wanafahamiana, lakini ukiangalia Cameroon wana uwezo fulani. Cameroon historia yao ni nzuri kama Nigeria, lakini timu kisasi kile nazungumzia kile kizazi cha leo hii ni hafifu sana. Wachezaji wa sasa hivi si kama
Si White kina Eto'o. Si kina Song.
Eto'o si kama Song, si Olembe, kina Alphonse Chami, Rigobert Song, walikuwa wanacheza mpira, lakini wakati vijana wa sasa hivi wanapiga mpira, naangalia kina Makuni hawa, bado nafikiri ni timu ambayo ni tepetevu.
Roger.
Na ukiangalia nafikiri kitu kingine Eto'o alifanya makosa kumpa nafasi Song. Song si kocha ambaye ataipeleka timu mbele, alimpa kwa misingi ya urafiki, na mtu ambaye anaongoza hii timu anafanya kazi kubwa ni Sebastian Migne.
Unasema
Ni urafiki?
washa nisiseme mchezaji wa kutegemewa wa timu ya Cameroon yupo Andre Onana ambaye huenda usiku wa leo asicheze saa 2 usiku.
No, hatacheza leo.
Huenda asicheze huyu.
Si huenda ameamua kwamba hatacheza.
Ekambi yupo, mchezaji mzuri sana yule, kijana mzuri, alifanya makubwa na tumemwona akicheza vizuri. Yupo Zambo.
Tutazungumzia mpira wa kisasa au not.
Anguissa ana nafasi ya kusaidia timu ya Cameroon.
Anguissa tumemwona akiwa katika ligi ya Serie A uwezo wake, na tumemwona pia Karl Toko Ekambi, na wachezaji hawa umri umeanza kwenda, unakuta kwamba unacheza na timu ambayo ya Guinea, vijana kuanzia midfield na defense ni vijana ambao umri wa miaka 22, 24, 27. Hawa ni miaka 35, 36 kwenda juu. So unakuta ile pace inakuwa ngumu kidogo. Nafikiri Cameroon age wise scouting ya timu inafaa anza kutafuta vijana kama walimwacha nje
Kuna mtu amesema kwamba Onana amekuja tu amalize haraka haraka aende kusaidia Man United.
No, timu yenyewe Cameroon ni nafikiri wanaweza shinda mechi mbili tatu, lakini sio nikawa watafika mbali.
Yaani anaomba amalize tu. Guinea, Naby Keita yupo Gasari, alafu yupo Moriba.
Nafikiri Wakenya wengi watamwangalia sana nani, watamwangalia sana Naby Keita.
Naby Keita.
Naby Keita alikuwa upande wa Liverpool akaondoka na hakuwa na mchezo mzuri sana kule, yani unaonekana kwamba hakuwa first 11 iliyotarajiwa. Ingawa ukienda Europe wanaangalia pia rangi, huwezi jua labda kama kuna vitu vingi walikuwa wanaangalia kabla ya kumpa nafasi na uwezo wake mkubwa.
Pia lugha, mazungumzo na kuzungumza sana sana Uingereza, kama unazungumza Kifaransa ni vigumu sana.
Alafu mandhari inakuwa tofauti. Popote nafikiri kwamba Guinea na kikosi kizuri, wana vipaji, ni timu ambayo katika ramani ya mpira wa dunia wanajulikana. Kwa hivyo watampa Cameroon nafikiri kwamba uwezo wa kutaadhimini timu kama itafika mbali ama itasalia penye ipo.
Kuna Algeria dhidi ya Angola.
Algeria itampiga Angola, ingawa Angola pia itampiga Angola. Ukiangalia Algeria ligi yao, timu ambazo zinacheza katika michuano ya ubingwa Afrika na pia FIFA ranking, ingawa Angola imekuja vizuri katika